Sorry, there is somebody I had said she will have an opportunity to talk. Yes, sorry, I forgot about you. Can I listen to you? Sorry. Yes, you had a question for me. Pole. Your name?
My name is Miriam Wanjiru.
Marianne.
Miriam.
Miriam. Okay, Miriam.
Okay, I heard something like uko kwa village, even some of us here we can.
Speak up a bit. Yeah, speak to the mic.
I was saying, is there any fund set aside for some people who come from poor background, like kuna wenye wanaweza tamani kuja shule but hawana kitu ya kuja shule, like wanaweza saidika je wakuje, not even bursary, like any fund yenye wanaweza saidika wakikuja wasilipe, like wasimamiliwe, wasimamiliwe sponsorship.
Bursary. What? Yes. Okay, so unauliza kama kuna wanafunzi wengine hawana uwezo wa kulipa, yeah? Na kama kuna mpango wa serikali ya kuwawezesha kulipiwa na serikali ndio waendelee na masomo. Hivyo ndio unauliza?
Ndio.
Haya. Sasa mbunge wenu yuko hapa, atanisaidia kujibu hiyo swali kwa sababu tuko na programs tofauti. Kuna huyu mbunge wetu Martha Wangari ako na program ya bursary. Kuna pia gavana wetu Susan ako na program ya bursary ya county. Yeah. Na ulisikia juzi nikitangaza ya kwamba kama tumetoa mwezi huu karibu shilingi bilioni 10 kwa wabunge wetu wote wa Kenya waweze kusaidia watoto wale wanatoka familia ambazo ziko na mapato ya chini kama vile wewe umeuliza. So kuna mpango, kuna pesa ya serikali na kuna taratibu ambayo inawezekana kwa mwanafunzi mwenye hana uwezo kupata nafasi ya kulipiwa na serikali ya Kenya kupitia either CDF ama county. Nitauliza mbunge wenu wawaeleze vile inaendelea hapa Gilgil.
Thank you, Your Excellency and the Deputy President. God is good all the time. All the time. God is good. Your Excellency, we have really tried to support this technical and vocational college, and we decided even as we await for the equipment, we don't just sit pretty. So we continue to do business courses, and the first 100 students you see here are sponsored fully by CDF without pay. Without pay. And the dream would be to be integrated in the normal funding model for the higher education and tertiary education so that they can be able to benefit. Even the ones who are not here are able to know how to apply for the bursaries, to apply for help. And even when we do our bursaries, they know they are open, both for the county and for the constituency. But like the ones who are here, only a few who are self-funded. Most of them are sponsored by CDF.
So vile umesikia Martha Wangari ati mbunge wetu mheshimiwa, sorry. Mheshimiwa Martha akisema kuna mpango wa basari, lakini hata mbali na mpango wa basari tumebadilisha mfumo wa kusomesha watoto wetu. TVET kama hii pale mbeleni kulikuwa na upungufu mkubwa ya pesa ambazo serikali inatumia kugharamia masomo ya watoto ama wanafunzi kama nyinyi. Mwaka huu tumebadilisha mfumo huo na tumeongeza pesa karibu shilingi bilioni 5 kwa TVET zetu zote. From about 5 billion, we now are spending 10 billion shillings in our TVETs. Kwamba kuna pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu, na kuna viwango tofauti tofauti. Kuna wale wazazi wao wako na uwezo, tutawapatia scholarship ya chini na tutaongeza loan, lakini kuna sehemu wazazi wao watalipa kwa sababu wako na uwezo. Kuna wale wa katikati, tuko na viwango karibu 5 ya wanafunzi na tunawalipia Bursary na loan kwa viwango tofauti tofauti kulingana na mapato ya wazazi wao. Lakini hata baada ya kufanya hivyo, bado tuko na hazina ya bursary sasa ambayo itapatiwa na mjumbe wenu pamoja na gavana wenu ndio kusaidia hiyo programu yote. Vile vile, wiki hii tutatangaza walimu wapya
Yes, sir. 2,000.
More tutors. 2,000 more tutors are going to be hired. Ndio wasaidiane na Miss Mwaura hapa katika kuwafundisha wanafunzi wetu. Hiyo pia itatusaidia kupunguza gharama ya Board of Management na wale wanaosimamia college hii, wasilipe pesa nyingi kwa walimu, sisi tulipe kama serikali, ndio ile pesa iko wasaidie katika mafunzo ya wanafunzi katika college zetu zote ikiwemo college ya Gilgil. Tunaelewana? Umenielewa, Miriam? Asante sana. Haya, asanteni, eh? Nawatakia heri. Thank you very much. Oh, haya, maswali ingine.
Yeah, last but not the least.
Karibu mnanifanyia mtihani, eh?
Yeah, Your Excellency, thank you very much. My name is Sam Mwangi. Yeah, and thank you for your support. My question was, an example, like me, I come from a far distance, so I was requesting if it is possible you build for us some hostels. Yeah.
Okay, that's a good one. It is true that there are students like Sam and others who come from far, and it is necessary for us to provide in some way accommodation. So there is a program we have with our Ministry of Housing. We're going to work with the management of this college to see how we can provide hostel facilities. We have a whole program where we can build hostels and the students can pay a small amount to use the hostels. And so we are going to work at it. In fact, it is one of the issues that maybe I will discuss with the management of the school, including the Minister for Education. Sawa sawa. Sasa mnajua hawa watu tuko na, unajua huyu jamaa anaitwa Riggy G. Ni waziri Machogu. Huyu PS anayesimamia hii kazi yote ya TVET anaitwa Miss Moria. Tunajua. Mjumbe wenu Attorney ni Matatu. Huyu jamaa anaitwa Kimani Ichung'wah. Yeye na huyu mtu ya Kilemba. Unajua? Eh? Anaitwa Muchangi Karemba. Yeye ni mbunge wa kutoka Runyenjes. Mnajua Runyenjes ziko direction gani? Eh? Runyenjes. Mshawahi kusikia Runyenjes?